Ukiona ishara hizi tatu, jua mpenzi wako hakupendi. Unajua katika mahusiano kuwa na mtu ambaye hakupendi waga inaumiza sana, na watu wengi wanaumia sana kwenye mahusiano kwa sababu wanakuwa na mahusiano na watu ambao hawawapendi. Sasa leo nitakuonyesha ishara tatu ambazo zinaweza kuonyesha kwamba mtu ulionaye hakupendi, na wewe sasa ukishajua hizi ishara, basi umtafute huyo mtu, mkae chini ili mpate mwafaka wa mahusiano yenu kuliko kuendelea kuumia kila siku. Lakini kama hii ndio mara yako ya kwanza kujiunga na chaneli yetu ya Elikhan Mtz, karibu sana na usisahau kusubscribe. Okay, ishara ya kwanza ni kupungua kwa mawasiliano na hamu ya kuongea. Unajua mawasiliano ndio nguzo kuu ya mapenzi. Ukiona mwenza wako amebadilika ghafla na anafanya mambo yafuatayo, kama kupigii simu wala kutumia ujumbe, inaweza kuwa katika SMS ya kawaida au WhatsApp mpaka uanze wewe, na akijibu anatumia maneno mafupi sana yasiyo na maana au yasiyo na hisia kama sawa, poa au okay. Na muda mwingine hana hamu ya kujua siku yako imeendaje au unaendeleaje. Hiyo pia ni ishara, kwa sababu unajua mahusiano yote yanajengwa na mawasiliano. Kumbuka ile mwanzo mlivyokuwa mnaanza mahusiano, mlikuwa mnaongea muda mrefu, kila muda mnatumiana meseji, lakini ghafla ile hali imepotea. Hii ni ishara kwamba tayari ule upendo umeshaanza kupungua au umepotea kabisa. Kwa hiyo sio kitu cha kawaida, na watu wengi wanapuuzia, wanakuta anasema labda yuko busy, ana mambo mengine. Kiukweli hakunaga mtu ambaye yuko busy kwa mtu ambaye anampenda. Amini hichi kitu, usidanganywe. Lakini ishara ya pili ni kutokuwa na muda na wewe, yani kukukwepa, anakuwa anakwepa kukutana na wewe. Mtu anayekupenda atatafuta nafasi ya kuwa na wewe hata kama ana majukumu mengi. Kinyume chake, asiyekupenda atakuwa na visingizio vingi kila mnapotaka mkutane au mtoe out. Atasingizia yuko busy sana na kazi au masomo au mambo mengine kila mara, na anapendelea zaidi kutumia muda wake na marafiki zake au peke yake kuliko kuwa na wewe. Na muda mwingine hata mkikutana anakuwa hana furaha, anajisikia vibaya au anashinda akitazama simu yake muda wote. Unajua, ngoja nikupe siri moja. Siku zote watu wanaopendana lazima watatenga muda wa kuwa pamoja. Ukishaanza kuona mtu anaanza kutoa sababu kwamba niko busy, kazi zangu ni nyingi, hichi kitu kiamini. Ukiona mtu ameshaanza kuwa busy na zamani ilikuwa kawaida, tayari kuna utofauti. Aidha upendo umepungua au haupo kabisa. Kwa sababu mara nyingi kikawaida mtu yeyote anayekupenda atatenga muda hata kama ni mdogo akuone. Ukianza kuona anatafuta sababu kwamba masomo yameanza kunibana, kazi imekuwa nyingi, sasa hivi nimebadilishiwa ratiba, hiyo yote ni mbwembwe tu ya kukutuliza wewe, lakini kiuhalisia upendo umeshatoweka. Mtu yeyote anayempenda mtu huwa hanaga sababu au excuse. Lazima atatafuta tu hata muda mchache wa kuongea na wewe, hata wa kuwa na karibu na wewe ili hata akuone au akusalimia. Lakini ukishaona sababu zimekuwa nyingi, hapo upendo umepotea kabisa au umeisha. Lakini ishara ya tatu ni kupoteza ukaribu wa kihisia na ukaribu wa kimwili, kunakuwa na distance. Sasa hii ni pamoja na kutokuonesha mabadiliko ya kihisia na kutokujali mambo yanayokuhusu. Anakuwa hajali hisia zako, ukilia, ukikasirika au ukiumia, haoni kama ni jambo kubwa na anaweza kupotezea. Amepata changamoto, unamwambia labda kuna jambo linakutatiza, anaweza akasahau kabisa akachukulia poa. Lakini ugomvi usio na nia njema, hata kama mkibishana kauli, hajishughulishi na kusuluhisha, anaweza kukaa kimya kwa siku kadhaa bila kujali. Hii kitaalamu tunaita silent treatment. Kwa sababu unakuwa mtu anakuwa hakupendi, anakuwa anatafuta tu sababu ya wewe kuwa mbali na wewe. Kwa hiyo ikitokea kama kaugomvi kidogo, tayari anapitia hau kampenyo ka yeye kukaa kimya, anaweza kufanya silent treatment. Silent treatment ni kukaa kimya, ni ukimya wa adhabu. Mtu anaamua kukaa kimya hata siku 3 au siku 2 bila kutafuta, ili tu uwe mbali naye. Na mara nyingi waga wanatafutaga sababu. Akishaona tu kitu kadogo kametokea, anakakuza ili mgombane, ili apate nafasi ya yeye kuendelea na mambo mengine. Kama ana mahusiano mengine, maana yake apate muda sasa wa kuwa na mahusiano mengine kwa uhuru zaidi kuliko kuendelea kubana na wewe. Kwa hiyo mara nyingi hawapendi solution. Mtu anayekupenda atatafuta sababu yoyote ya kumaliza changamoto ambayo mmekutana nayo. Lakini pia kupungua kwa ukaribu wa kimwili. Hakuna tena kushikana mikono, kukumbatiana au kuonyeshana mahaba ya kawaida yaliyokuwepo mwanzo. Ile hali ambayo mlikuwa mmezoea mwanzo, mnakuwa mnashikana mikono, labda kwa mfano mnavuka barabara au mko pamoja mnakumbatiana. Ya muda mwingine waga inafika mbali zaidi, hata tendo la ndoa linakuwa halipo kabisa, kwa sababu kila mmoja anakuwa hana hisia na mwenzie. Hili jambo ukiliona usilipuuzie ukaona ni la kawaida, tayari huo upendo unakuwa umepotea kwa huyo mtu ambaye uko naye. Na mara nyingi watu wengi waga wanazi ignore hizi ishara, yani akiona kabisa mwenzake hana tena hata mvuto na mtu na yeye anaona kama ni kawaida, lakini kiukweli Ndio ishara zinazoonyesha mtu anachohisi kwako na hisia zake kwako. Ukiona hivyo vitu vimeshapotea, usichukulie poa, chukua maamuzi haraka ili usije kuumia baadaye. Sasa nini ufanye? Ukiona ishara hizi, ni vyema kukaa chini na mwenza wako na kuzungumza naye kwa uwazi ili kujua ukweli wa kinachoendelea badala ya kuendelea kuumia moyoni. Ninashauri ukiona hizi ishara, mawasiliano yamepungua, hatamani kuwa karibu na wewe tena, kupoteza ukaribu wa kihisia na wa kimwili, hataki tena yani kuwa karibu na wewe, anakuwa anakuchenga, muda mwingine anakuwa yuko busy na simu zaidi, mkiwa karibu yani hakupi attention. Ni bora kukaa chini na mwenzako kujadili na kupata mwafaka kuhusu mahusiano yenu kuliko kuendelea kuumia, kwa sababu ukiendelea kuumia bila kusema, wewe ndo unapata shida, lakini mwenzako anaendelea na maisha ya kawaida. Kwa hiyo mtafute mwenzako, mkae chini, umuulize kuhusu mwafaka wa mahusiano yenu. Kama yeye hayuko tayari kuendelea na mahusiano, ni bora kuweka wazi kuliko wewe kuendelea kuumia. Hebu niambie dalili nyingine au ishara nyingine ambayo ukiiona unajua kabisa huyu mtu hakupendi. Niandikie hapo sehemu ya comment section na nitafurahi kuona maoni yako. Asante sana kwa kunisikiza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tukutane kwenye somo linalofuata. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Bye bye na uwe na siku njema.